Hai, sanuka wewe, sanuka na Romy Mastory TV. Ukitaka kuwa mjanja town, basi subscribe YouTube yetu na weka notification on ili mastori yote mapya town yanakupata on time ujue. Kama kawaida, si kawaida yetu ni kukusanua na story ambayo ina trend town na story ambayo ina trend right now. Kama unafuatilia mitandao ya kijamii utakutana na story ya Harmonize pamoja na meneja wa Diamond Platnumz Sallam SK. Unajua nini kilitokea? Ilikuwa kama katika msiba, si ndio? Wamekutana like salamu, wamekaa, alafu Harmonize akawa anawapa hai watu kadhaa na nini, wakaiaccept, lakini ilivyofika kwa salamu ikawa tofauti kidogo. Harmonize anamtia mkono mchizi akakataa, unajua zile akaukataa like hataki salamu kwa Harmonize. Unajua ilileta maswali mengi sana na watu wakashindwa kuelewa like oi, ni nini kinatatiza, ni kitu gani washikaji wanashindwa kuelewana na nini, au ile kitendo cha Harmonize kutoka kwenye lebo ya Wasafi basi imekuwa shida zaidi, au zile milioni 600 mchizi ni kwamba hajamalizia kutoa. Unajua? Labda tusaidie, just tupe maoni yako hapa chini. Wewe unaonaje hizi bifu zinasaidia kujenga sanaa, zinasaidia kujenga muziki wa bongo, au hizi bifu zipo kwa ajili ya kudidimiza career ya muziki wa bongo? Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu Romy Mastory TV. Unajua story zote za kijanja zinazo trend town utazipata hapa. Oi, sanuka.